Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na leo tuko hapa location kama unavyoona mazingira yamekaa na hapa tuko naye director Kasi. Tutakwenda kupiga naye story la tutataka tusimsumbue sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Ngoja tupige naye story. Brother, mambo vipi?
Tamu blaza.
Inakuwaje?
Blaza niko bien.
Ndio, na tunakuona location ya hapa, labda ni ngoma gani na nini kinaendelea?
Hapa ni ngoma ya Kizo Boy Obio. Ya. Ndo ambayo na shoot hapa.
Hapa nyuma tulikusikia huko Kongo, kulikuwa nini labda na ulikuwa unafuata vitu gani?
Ah, blaza Kongo mimi nilikwenda kuroga bro. Kwa sasa hivi nimerudi hapa nipo utamu utamu ile. Yaani hapa blaza ni moto. Eh.
Labda watu kuroga, watu hawaelewi ulikuwa unaenda kuroga nini labda.
Nilikwenda kumwangalia mama ndo uchawi wote mzima. Yeah.
Baraka za mama umekuja nazo.
Yaani kama zote yani nimewekewa mikono hivi. Mwanangu nenda sasa. Eh, ndo nimekuja.
Na labda changamoto gani umekutana nazo hapa leo location?
Ah, Kizo Boy anaongea sana. Sana, yani hataki, yani mimi nikiongea hivi, mimi vya kwangu asikilizi. Yaani anataka mimi nisikilize vya kwake yeye. Na ndo tatizo hiyo.
Tutegemee nini labda baada ya kupewa mikono ama kuwekewa mikono na mama kwa ajili ya kazi yako?
Blaza mtegemee kwanza moshi, tunajua moshi ukipanda. Mtegemee kwanza moshi unakuja mbele hapo. Yaani itakuwa watu tutatafutana tu. Yeah.
Labda tuulize kule Kongo, wewe kama director labda ulifanya kazi yoyote ama ulikutana na madirector wengine wa kule?
Ah, kule Kongo mimi sijafanya kazi ila nimekutana na madirector wa kule ila sijafanya kazi. Yeah. Kule nilikutana tu na madirector ambao baadhi kidogo tulielekezana kidogo kidogo vitu tukamaliza ila sijafanya kazi.
Ni kipi labda ulichokuja unajifunza kutokana na wale madirector wengine ambao uliwakuta Kongo kule?
Ah, cha kwanza kwa mimi nitaongea kwanza hapa nyumbani kwetu, sisi tupo sawa. Maana kule bado sana. Kwa sisi tupambane zaidi tupite hapa ambako sisi tupo. Alafu isitoshe kitu kingine, brand nzima tupambane. Maana nafikiri nimeona brand ilivyokuwa kule, brand zote za hapa kempu nje ya kule nimeziona zilivyo. Kwa sote tupambane tutafika mbali. Yeah.
Ipi kati ya brandi ambazo inazungumziwa sana Kongo?
Ah, kule ni hapa solo ambayo nimevamia. Brand gani?
Wanandoto.
Yeah.
Kwa ni moja kati ya brandi ambazo zinaongeleka sana kule.
Yaani kule blaza hii hapa ni ushashikia moshi. Bantu bakule kwetu wanasema kama moshi bale ba petit ba Kongo. Bale ba petit banavuta kwanza bange kwa bakisema hii hapa. Yaani wewe mwenyewe unasikia utamu. Yaani unakuta watu bako walelia. Yaani ni valaka hii mimi kuvala hii tu. Batu baita nyang'anya nguo babakie nayo. Hey.
Labda kwenye Wanandoto ni kipi ambacho labda unafurahiaga labda ukiwa unafanya nao kazi labda upande wa manager?
Ah, wanandoto kule si tupo vizuri. Maana kwanza kule kuna upendo. Alafu cha pili tena kule nafikiri kuna furaha. Sehemu ambako kuna upendo ndo kuna furaha, yaani ndo kuna kila kitu. Yaani kifupi tu sisi wanandoto tunasikilizana sana. Yeah.
Labda kwa idea hizi labda kuna kitu gani ambacho labda alichangia kama idea Kizo Boy Obio?
Kwa hii track ambayo shoot. Ah, Kizo Boy amechangia naye kidogo, yupo anatoa mawazo yake yeye. Yeah. Na mwanangu cha soda achukute.
Ndio.
Yeah.
Labda kwa watu wote ambao ulishirikiana nao, yupi labda uliona idea zake zilikuingia kabisa?
Ah, wote tu wapo vizuri. Yeah, wote idea zao zipo fresh. Tuendelee.
Mwaka huu Spy amefanya ngoma nyingi kama kwenye brand ya Wanandoto. Ni ngoma gani ambayo unaipenda sana?
Bilombe.
Ndio.
Bilombe. Yeah, ndio ngoma napenda.
Ndio. Wale ambao wanasema sola ya mwana, labda kwa upande wako unalizungumziaje?
Hapo kwanza blaza, wewe mwenyewe mimi nimechagua Bilombe. Kwenye sura mwana mimi mwenyewe kwanza nipo mle ndani, nimeonekana. Alafu location nikuwepo na ngoma nimesikia. Lakini mimi nimekubali sana Bilombe, ndo nimekubali. Yeah.
Hivi unaamini kwamba itakuja kutokea ngoma ambayo inapindua Bilombe labda?
Kwa kushuti ama kwa
Kwa kushuti labda, kwa kushuti.
Ya, zipo maana si kazi bado inaendelea. Kutakuja ngoma ambayo itapindua Bilombe, zipo.
Kama baada ya miaka mingapi hivi kwa upande wako unavyofikiria?
Miaka blaza, hapana miaka. Itakuwa baada ya siku tu. Maana kazi bado inaendelea. Maana mimi kutoka kazi leo kuna kazi nyingine kubwa ambayo inaweza ikaja ikafunika Bilombe. Yeah.
Watu wanasema kasi shemeji ameenda, labda kuna mashemeji wengine wanakuja kuja hivi.
Wako wapi?
Nasema kama kuna wengine wanakuja wanajileta baada ya kuona ameenda yeye shemeji na vitu kama hivyo.
Hapana.
Yeah.
Kwa nini labda na wala uwataki ama ndo vile tu unawapotezea?
Kuhusu kwanza hilo swala blaza, sisi tupotezee kwanza, maana nafikiri hata nikisema wanakuja ama hawapo sawa na bure tu. Maana naweza nikasema wapo alafu isitoshe wasiwepo tena. Unaweza wakawepo na wasiwepo yani. Hivyo.
Katika kazi ambazo umezifanya mwaka huu, comments gani ambazo umekutana nazo labda ambazo zilikupa moyo?
Yaani comment kubwa ni ya tupambane na yani tuseme ni mbili, kujitafuta na kupambana. Yeah. Hizo comment mbili.
Na kwa upande wa kujitafuta, labda wewe uko kwenye asilimia ngapi ama uko kwenye nafasi gani hivi ya kujitafuta ili uwe kama vile wanavyotaka watu ambao wanakuangalia?
Mimi blaza, mimi unajua mimi siwezi nikajijaji mimi kama nina percent ngapi. Watu ambao wapo kule ambao wanaona kazi ndio ambao wataongea kama wanaona percent ngapi ya mimi kujitafuta ipo. Kwa hiyo inabidi watu waangalie wenyewe. Mimi siwezi nikasema kama nipo kwenye percent ngapi. Yeah.
Labda comments za watu wanavyokuambia labda kuhusu ngoma ambazo umezifanya mwaka huu na vitu kama hivyo.
Mziki uko mbali cha soda. Comment za watu yani zipo pale pale kama nilivyokuambia. Yani tu nipambane ndio kifupi. Yani nipambane na nijitafute, maana nikijitafuta nitafika mbali. Yeah.
Ulituahidi huu mwaka huu ni wako, labda kitu gani ambacho kinaanza kutuonesha kuna yale manyunyu kama watu wanavyosemaga, mwanzo wa mvua ni mawingu, yale manyunyu ambayo labda kazi ambayo ulifanya mwaka huu ya kutuonesha kwamba kile ulichotuahidi kitakuwepo.
Yeah, blaza, kazi ni nyingi ambazo zipo na bado zingine bado zipo ndani na zingine zishakuwa out. Kwa hiyo nasema mwaka huu ni wangu kwa sababu nafikiri kuna project nyingi ambazo zipo ambazo nitazifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo ndio maana naongea, ndio maana nilisemaga siku ile mwaka huu ni wangu. Alafu isitoshe nikwambia blaza, mimi ni mtu wa Kongo. Mimi ni mtu ya Kongo, yani mtu ya Kongo. Bantu unabajua? Ama tuseme kwa Kiswahili cha Kongo. Tukiseme kwanza hapa biko hai. Na mwanangu cha soda.
Kitu kama hicho. Ndio. Yeah, kitu kama hicho na ni kitu kama hicho na labda kule Kongo umesema umewekewa mikono na maza na vitu kama hivyo, kitu gani labda ambacho tutegemee mwaka huu labda?
Blaza, nafikiri mimi nikwambia nishakuja nawekea mikono na mama na ndo ulikuwa uchawi mkubwa. Sio kama nisema uchawi kwa sababu eti nimeroga eti ndo watu wazani eti nimeroga nimeweka ndumba nini. Yaani nimewekewa zile baraka nikaombewa. Yaani niliombewa na mama katika kazi yangu mie. Yeah, kazi yangu na familia yote nzima ambayo iko Kongo iliniombe. Kwa hiyo ndo maana mimi nikajitapa sana ni uchawi kwa sababu hakuna uchawi ambao unamzidi Mungu bro. Yeah, Mungu ndo kila kitu. Kwa sababu hivyo nilivyoombewa mimi nikajihisi mimi hapa na uchawi wa kila mtu yote aje anavyojua.
Ndio, labda neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako kwa mwaka huu.
Mimi nasema tu wazidi kwanza kunifuatilia, maana mbele kuna kazi kubwa ambazo zitakuja ambazo mimi mwenyewe nazigusa. Iwe gospel, iwe kawaida hizi, iwe hizi bongo zetu za hapa nyumbani. Yaani kuna kazi kubwa ambazo zitakuja. Kwa hiyo wao wazidi tu kunifuatilia kwenye TV zote, kwenye Eladi TV, kwenye zingine zote ambazo zipo. Kote, yani kote nitapita pita huko.
Vizuri sana. Waambie tu mashabiki wasisahau kusubscribe Moz Public TV na vitu kama hivyo.
Yaani eti blaza unasemaje?
Nasema labda uambie watu wasisahau kusubscribe Moz Public TV na vitu kama hivyo.
Kwanza cha kwanza blaza, kabla ya kuongea hivyo, inabidi kwanza nimuite mwanangu cha soda. Oh mwanangu njoo, cha soda, njoo kwanza. Nimuite mwanangu cha soda huyo hapa.
Mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Inakuwaje?
Sheria.
We mmoja kati ya watu ambao wamechangia idea kubwa kwenye huu wimbo, ni kipi ambacho umekifurahia hapa location?
Location nimefurahi zaidi sana ile scene ya mwanamke ile. Kizobe na mwanamke wake pale walivyokuwa wanakumbatiana pale, nimefurahi sana hiyo ile take pale ya. Okay.
No, labda una lipi la kumwambia Chasoda kama vile ulivyomuita tuko hapa location?
Cha soda kwanza yeye azidi kwanza kupambana. Unajua mtu hii ni dua duala. Unajua mtu kwenye kupambana ama kwenye kujitafuta au kwenye kutafuta riski ndo mtu waga ana akili waga na njia nyingi. Kwa hiyo yeye asisikie huku na huku na huku na huku. Yaani yeye ajipambanie kwanza yeye kama yeye. Ya, ajisimamie yani kifupi. Yaani nikisema kujisimamia ni ile sehemu ukikaa sehemu kaa hapo hapo. So kama mimi nimekuja nimekuwa director tena mimi mwenyewe na tuseme tena naanza kuimba. Tuseme tena mimi mwenyewe naanza kulima. Hivyo bado sijajisimamia. Kwa hiyo nikijisimamia hapa nitafika mbali. Kwa hiyo naye ajisimamie sehemu ambayo yeye yupo. Yeye cha soda ajisimamie pale. Yeah.
Okay, niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakie siku njema.
Na wewe pia blaza, haina tatizo. Sema nini? Mimi nilikuwa nataka tuongee kwanza Kiswahili cha Kongo mimi na wewe.
Okay, asante.